Kwa hiyo sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu nyingine ambayo hawa wata take over kupitia kwa hawa ambao wana staff, na tayari tumeshajipanga kuhakikisha kwamba tunatafuta watafiti ambao wao watakuwa na muda mrefu zaidi kazini, lakini kwa kuzingatia kwamba juhudi na uchapaji kazi wao pamoja na uadilifu vinakwendaje, kwa sababu weledi, juhudi, uadilifu ni vitu ambavyo vinazingatiwa, sio tu kwa sababu huyo ni mtafiti amesomea mambo ya utafiti basi tunaajiri. Hapana, tunaangalia vitu vingi.
Sasa tulikuwa tunaiomba serikali ingeharakisha ile kasi ya kuweza kuajiri tuweze kupata watu ambao watakuja kuendeleza hizi tafiti, kwa sababu tukumbuke kwamba mpaka 2030 tunasema kwamba dunia itakuwa na watu bilioni 9. Sasa bilioni 9 hawa watahitaji kulishwa. Sasa kama hatutakuwa na teknolojia nzuri za kuweza kuzalisha katika hali ambayo ni kuna mabadiliko ya hali ya hewa, kwa kweli tunaweza tukapata majanga makubwa sana ya kutokuwa na chakula cha kutosha.
Ni rekodi tumevunja katika gredi za korosho dunia nzima. Hakuna kwenye rekodi kama hiyo.
Omba serikali iendelee kukaza nyuzi, na pia tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili waweze kutusimamia wakulima wa korosho na hatimaye tuweze kusonga mbele kama tunavyoendelea.